Wenyewe. Tumekuwa na migogoro na Coco Beach ya muda mrefu. Tumesema sisi kwa kutumia mapato yetu ya ndani, nadhani mmeona almost bilioni 6 tumezitenga zinakwenda kubadilisha eneo lile la Coco Beach. Tunataka Coco Beach ifanane. Halmashauri ilikuwa imeingia mkataba na mkandarasi, lakini ambacho alikuwa anataka kukifanya, tunamshukuru Mheshimiwa Rais aliona mbali. Tulichokuwa tunataka kukifanya ni kikubwa na kingegharimu pesa nyingi. Tulikuwa tunakwenda kujenga structure nyingi sana pale ambazo wakati mwingine pengine zingekuwa sio rafiki kwa mazingira ya pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alituzuia tusimame ili tuache kwanza na tuone barabara inayojengwa ambayo inakwenda kuunganisha na daraja letu la Tanzanite itakuwa imechukua eneo gani. Tunashukuru Mungu kwamba barabara ile tayari imekamilika, imeleta mandhari nzuri sana sasa ya Coco Beach. Tumeshaona eneo ambalo limebaki ni mita ngapi. Kwa hiyo sisi Manispaa ya Kinondoni tumeona tuanze kutenga fedha badala ya kusubiri za serikali kuu. Tunajua Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi sana ya kitaifa na yanahitaji uhitaji mkubwa. Tumesema kwenye mapato yetu ya ndani tumetenga hizo bilioni 6. Masoko yanaingiza pesa nyingi. Eneo la Mwenge ni moja ya eneo lenye mkakati mkubwa sana wa kibiashara. Nadhani mkipita pale Mwenge mmeona tuna kazi kubwa inafanyika pale, karibu bilioni 5 tunaziingiza pale kwenda kufanya kitu kikubwa. Tunatengeneza uwanja wa mpira pale Mwenge, ulikwisha anza, lakini sasa tunakwenda kwenye bajeti hii kuukamilisha. Uwanja ule ukikamilika utatuletea mapato makubwa sana, sio tu kuisaidia timu yetu ya KMC, lakini lengo letu sisi ni kwamba timu ya KMC itoe gawio ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Hayo ndiyo malengo yetu. Lakini pale kata ya Kunduchi tunakwenda kujenga kituo cha mabasi kizuri cha kisasa cha mfano wa Mbezi Luis, ambacho madaladala yatakuwa yanaingia pale, yatatulipa na tutapata mapato makubwa. Kwa hiyo pale tumetenga jumla shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Tukiacha hayo madarasa na barabara tutakayoyajenga, tumesema kwa kuwa tumekuwa na wimbi kubwa la wanafunzi wanaokuja kuanza darasa la kwanza na wanaomaliza darasa la saba kwenda form 1, tumesema tutajikita kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga madarasa ya kutosha kwenye shule zetu za msingi, lakini tutajenga madarasa ya kutosha kwenye shule zetu za sekondari, ukiwemo uanzishaji wa shule mpya za sekondari ambapo sasa hivi ujenzi wake unaendelea ndani ya manispaa ya Kinondoni. Jumla ya shule 3 za sekondari mpya zinajengwa ili tuweze kupokea wanafunzi wengi zaidi watakaomaliza elimu yetu ya.